Banda la Meet Your Star and of course mastaa kibao wako hapa, lakini pia tumekutana na Malkia Karen. Yes, this time around tunajua kwamba kama ndo ameteka kijiji hivi na anazungumziwa sana. Malkia, mambo vipi?
Mambo shwari.
Shwari? Bwana, you look good, unapendeza sana.
Thank you, thank you so much.
What? Umekutana na mashabiki zako leo. Pengine hii moment ulikuwa unaisubiri kwa muda gani kuona mashabiki zako unakutana nao live?
Kiukweli kila mwaka huwaga tunajumuika hivi na huwa tuna enjoy sana kwa sababu kila siku unakutana na watu wapya na kwa sababu kila siku unakuwa unatoa kazi, lakini hizi unapata kuzisikia live kwamba mimi nilisikiliza hivi, niliona hii hapa ulipendeza. So tunafurahi sana kukutana na mashabiki zetu kila siku.
Ukiwa umechill kama hivi alafu unasikia ngoma yako inapigwa, watu wana vibe nayo. Huwa inaleta nini kwenye hisia zako?
Unafurahi, unapata faraja, yani unaona wow, unafurahi kikweli, inaleta nguvu yani.
Karen anafanya mziki tofauti, atafanya bongo flavor, kesho atapinduka, atafanya singeli. Katika kujitafuta huku, wapi umeona watu wamekukubali zaidi na wamekupokea zaidi?
Nadhani singeli watu walipenda sana, sijui nirudie.
Wewe utaendelea kufanya singeli?
Of course, kazi ni kazi, huenda nikatoa.
Umekuwa kimya kwa muda mrefu sana, tunafahamu na tunafahamu yanayoendelea. Watu wategemee nini? Of course watu ambao wanakufuatilia Malkia.
Tuna ngoma mpya inaitwa Te Quiero, which means I love you. Kwa hiyo na challenge ipo tayari. Jamani, challenge iko moto. Challenge ina mahela. Mamwana choreographer wangu ameshasema challenge ni ya moto. Kuna 500,000 pesa taslim za kushinda. So tumeshazipost, lakini watu wakifanya challenge watashinda pesa and waendelee kunisupport.
Alright. Tumeona Te Quiero, Rayvanny alitoa kwenye EP yake, lakini pia na wewe umekuja kutoa Te Quiero. Ni coincidence imetokea hivyo ama kulikuwa kuna namna? Kwa sababu wewe na Rayvanny kuna kipindi kama mlikuwa mna connect hivi.
Kwa hiyo tuliacha kuconnect. Au
Mlikuwa mna connect zaidi, unajua ile connection ya zero distance.
juaje kama bado tuna connect? Huwezi jua.
Bana.
Huwezi jua.
Kwa pengine hizo connection ndo zimefanya mfanano wa hizi ngoma.
Itakuwa yeye ndo kaniiga mimi. Yeye ndo kaniiga mimi.
Na kwake imeanza kutoka lakini.
Watu wanatoa ngoma lakini huko nyuma watu wanazitunga wanaziweka. Kwa hiyo anaitoa haimaanishi ndo wa kwanza kuitunga. Utakuta mimi alisikia kwangu kwa sababu ngoma zangu nyingi anazisikia. Alisikia kwangu akaona a, ngoja nitoe yangu before.
Karen, wait, wait.
Naye na kesi naye.
Hebu tuambie kwanza hii connection yako na Rayvanny ikoje? Kwa sababu watu walitamani iwe zaidi ya connection. Nafikiri wewe mwenyewe ulishakutana na hizo comment.
Watu kina
Mashabiki zako.
Hapana, sio kweli. Sidhani. Mimi sijawahi kuambiwa kitu kama hicho. Wewe ndo unaniambia mtu wa kwanza. Na mimi sijawahi kuona kama kuna mtu yoyote yani ameshawahi kusema kitu kama hicho.
You think you guys are match?
Kama wasanii, yeah, tunaweza tukafanya kazi, tukafanya collaboration. Of course kuna kazi tulishafanya na ilitoka, lakini kuna kazi nyingi pia tumefanya, so inshallah labda zitatoka.
Vipi kuhusiana na kuwa connected zaidi tofauti na kuwa kisanii?
Ambaye ni ipi?
Umesema you guys are still connected. Tunaamini kwamba pengine kuna, kwa sababu alisha kujitaga labda sijui alikuwa alishakutaga Karen Van na nini na vitu kama hivyo. Watu waliona kama imesound sana na ingekuwa duet kubwa kama vile ambavyo tunamuona Billnass na Nandy.
Hivyo ni vitu vya mtu, huwezi ukaviongelea sana. Mimi sijui, mimi siwezi nikamuongelea, lakini kwa mimi binafsi, mimi na yeye ni wasanii ambao tunasapotiana katika kazi mbalimbali. That's all. Hatuna mengine mengi.
Karen imeonekana kuwa msanii wa karibu sana na Wasafi. Project zao nyingi una support na vitu vingi umekuwa nao karibu, licha ya kwamba tunatambua kwamba Daddy yupo Clouds na nini na kumekuwa kuna huo mgongano wa hivyo vitu. Haikusumbui kwa mashabiki zako ambao wako upande wa babako?
No, so yeah, sisi ni wasanii, hawezi kuchagua kwamba anafanya kazi na huyu ama anafanya kazi na huyu, mradi sehemu yoyote ina maslahi, basi popote tunafanya kazi na wote wanaelewa, kwa sababu kutofautiana kibiashara baina labda ya watu mbalimbali haitakiwi kuhusisha watu wengine ambao hawahusiki.
It's just because Diamond alisaidiwa sana na Gardner na ni kama anarudisha hivi, anafanya charity kwa kuona kama anakuwa karibu sana na wewe na kuonesha kwamba ana support sana harakati zako.
Asa kufanya kazi na Diamond na kufanya kazi Wasafi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Wasafi ina waratibu, ina watendaji ambao wana deal na wasanii na vitu kama hivyo. Sasa mimi nafanya kazi za Wasafi, kwa hiyo nitapigiwa simu na watu tofauti kabisa na Diamond Platnumz. Yeah.
Anything, either EP or album?
Coming soon, but Te Quiero is doing great. Watu waendelee kuisupport. Video is coming soon.
Thank you for your time.